Hujambo, karibu katika kipindi chetu cha leo, ukiwa na mimi Mwalimu Mugalo hapa. Leo ningependa tu kuzungumzia jambo moja ambalo ni jinsi ya kujibu swali la isimu jamii. Je, mwanafunzi anapopata karatasi yake ya Kiswahili ya pili, karatasi ya pili, kuna sehemu moja ambayo inaitwa sehemu ya isimu jamii. Na sehemu hii huwa na alama 10. Na mwanafunzi wangu ni sharti ajue kwamba ni vyema kusoma swali na kuelewa swali lenyewe linauliza nini. Wanafunzi wengi huanguka mtihani kwa sababu wao huwa wasomi swali wakalirudia na kulielewa ndiposa walijibu. Nadhani wana haraka tu ya kumaliza karatasi hiyo, au pengine hawajajua kwa nini huwa wanasoma. Lakini iwapo mwanafunzi wangu atakuwa na umakinifu wa kusoma swali na kujua na kuelewa je, swali linataka nini, basi atakuwa na uwezo wa kupata angalau alama nyingi kuliko kama angeweza kufanya kazi hiyo kwa haraka haraka bila kujua au bila kujali swali linahitaji nini. Kwa hivyo mwanafunzi wangu, zingatia hayo. Pia ni vizuri sana usome swali lako na kulielewa kabisa. Katika sehemu ya isimu jamii, mwanafunzi hutarajiwa kujibu swali na apate alama 10. Kwa hivyo swali lenyewe limegawika katika sehemu tofauti tofauti, au pia utapata ni swali moja lakini alijagawa au alijawekwa katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo swali lenyewe linaweza likatoka katika sehemu yoyote ile katika somo la isimu jamii. Kwa hivyo ni vizuri sana mwanafunzi wangu adurusu na kuelewa yale ambayo amefundishwa darasani ili awe na uwezo wa kujibu swali lake. Kwa hivyo kuna swali moja hapa, na swali lenyewe limewekwa katika muktadha au tumepatiwa dondoo kisha tunaulizwa maswali. Kwa hivyo dondoo lenyewe ni hili, maneno yenyewe ni haya. Haya basi, beba mmoja, beba mmoja, dada njoo, nafasi ni ya mmoja, ni mbao tu, bei ya chini kuliko keki. Usiachwe, bei ni poa. Kwa hivyo swali ni taja sajili inayorejelewa na maneno haya. Swali la pili, fafanua sifa 8 za sajili hiyo. Unaposoma swali ni vizuri uangalie swali lenyewe lina alama ngapi. Kwa hivyo hapa unatarajiwa kutaja sajili na maneno haya ya maneno haya, samahani, ili upate alama 2. Kisha katika sehemu nyingine ni sifa 8. Sifa 8 za sajili hiyo, alama 8. Kwa hivyo kila sifa ni sharti iwe na alama 1. Tafadhali zingatia kwamba unapotaja sifa ni vizuri utolee mfano ili uweze kupata alama yako 1. Tuendelee. Kwa hivyo katika kujibu swali hilo, swali la kwanza unaweza ukasema kwamba sajili hii ni ya usafiri, usafiri wa matatu, usafiri wa umma au biashara ya matatu. Jibu lolote litakupatia alama 2. Tuende katika sehemu ya pili kwamba utaje sifa 8 za sajili hiyo, utapata alama 8. Nimekuambia kwamba siri ni kutaja sifa na kutolea mfano. Kutaja sifa na kutolea mfano. Kwa hivyo kuna sifa ya kwanza huwa na sentensi au kauli fupi, kwa mfano beba mmoja, beba mmoja. Pia utapata kwamba katika muktadha huu au sajili hiyo huwa na matumizi ya misimu, mfano kwa mfano sare, mbao. Pia kuna kuchanganya ndimi, kwa mfano gari laondoka stage. Nichanganya ndimi hapa tunaona kuna msamiati kutoka katika lugha nyingine, lakini imetumika katika muktadha wa lugha ya Kiswahili. Huwa na lugha ya sitiari, kwa mfano gari hili ni jeti. Lugha huwa ni ya kubembeleza, kushawishi, kwa mfano usiachwe, usiachwe, bei ni poa. Kwa hivyo nakushawishi wewe ili uje upande gari ama usafiri. Lugha ya uradidi hutumiwa, beba mmoja, beba mmoja. Lugha ya utohozi hutumiwa, kwa mfano customer.
Au seti, gari liko seti. Lugha isiyo sanifu hutumiwa pia, unapata kwamba wanatumia lugha au wanatumia nomino fulani lakini hazingatii ngeli husika. Kwa mfano, bei hiyo si mingi. Pia kuna lugha huwa ya mkato, kwa mfano dere badala ya dereva. Pia kuna lugha ya kuhamisha msimbo hutumiwa, kwa mfano let's go, sitaki kuchelewa. Pia kuna lugha ya mvuto na uchangamfu mingi na hata pia ucheshi, kwa mfano bei ya chini kuliko keki. Kwa hivyo hayo ni majibu ambayo wewe mwanafunzi unatarajiwa kueleza katika mtihani wako, na ni vizuri utolee mfano mwafaka kulingana na sajili uliopewa. Kila la heri kwa wanafunzi wangu na tukutane wakati ujao inshallah.